Yaani unajua issue inakuwa nini? Kwa mfano mvua ikiwa inanyesha.
Ah, wapenda nao walivyo kama mapacha.
Issue unajua.
Nyinyi mnakuelekea mnakaribia kufanana. Na mimi nisikuongopee ndugu yangu, katika wakati uliofanya chaguo sahihi sasa. Kwanza umechagua mtu mzuri, umechagua mtu anawaka, umemchagua mtu ananukia, mtu akitembea anaonekana kabisa. Shemeji, au kweli kabisa mimi kuna watu nawajua madem zao, ila huyu mwanangu amewazidi mbali, amewazidi mbali mbali kweli kweli. Shafi, umechagua kisu, una mtu mtu na nusu.
Eh. Nanga bwana. Ndio.
Shemshem, usiwaze, usiwaze, usiwaze.
Asante shemu.
Wewe yani wewe jinsi ulivyo, malaika si malaika, mtakatifu si mtakatifu, yani uko hapa hapa karibia na mbinguni.
Nanga bwana.
Hakuna chochote kinachoweza kufanyika hapa kwenye visufuria sufuria shem. Sosi.
Mimi nipike niharibu mikono yangu, siwezi.
Mimi bwana tuchemsha viazi bwana. Hamna msosi wa nini hapa leo.
Siwezi.
Alafu mama mtu tunajua naye vidole mlaini huyu mwisho wa siku anaweza kaungua na
Siwezi.
Yaani katika wanawake uliochagua tipu hii umechukua koroma.
moto.
Huyu sio mwanamke. Serious, katika wanawake zako wote huyu sio mwanamke. Mwanamke mweupe kama papai bwana atakuwa mwanamke huyo, mtu yenyewe rangi ya kujichubua hiyo.
Sasa nanga, sasa nanga wewe.
Na huyo ukiangalia vizuri hata kupika inawezekana akawa hajui. Bora yule alokuja naye jana bwana. Yule alokuja naye jana dakika 0 tu.
Nanga nanga.
Nimesema ugali katengeneza watu tumekula.
Nanga chukua basi hela basi ya msosi basi mwanangu, piga hata msosi.
We vipi bwana? Mwanamke kupika hajui huyo atakuwa anajua hata kuoga bwana.
Nipe basi.
Mimi nakwambia ukweli. Wewe mwangalie yule demu mwingine black lakini ana akili na mwili anao. Watu wengine weupe unawabeba bwana wewe, mimi nikae na kitu kiniumize vipi? Na ukiangalia naweza ikawa limekaa kama gogo hilo.
Nanga. Kausha basi mwanangu, mbona unakuwa hivyo ndugu yangu?
Sawa nakausha lakini nunua vidonge kabisa. Wanakuaga na malazi yao hao. Wanatafuta watu kuwaua.
Achana naye.